Bibuba anaharakisha kuchambua mchele. Anafika Mishi.
Shikamoo bibi.
Marahaba Mishi, umenishtua ulivyoniita.
Ulikuwa umezama kwenye lindi la mawazo.
Utakosaje kuzama katika mawazo na hali tuliyo nayo? Haya, karibu.
Asante bibi. Hali nayo imekuwa ngumu. Sisi wengine nayo sukari tunaiona tu kwenye hadithi za Paukwa Pakawa.
Nyinyi wadogo, si wazee wenu tufanyeje? Hali yenyewe hatujui tumlaumu nani. Wenyewe wanatuambia hali hii ngumu inatokana na changamoto ya ukame katika sehemu nyingi za nchi. Ukame sisi ikisita kunyesha wiki moja tu tunaiona changamoto kwetu. Oh, mimea yajifia. Oh, maji yapungua mitoni na visimani. Iwapo sisi tunaiona kama dhiki, sembuse wao wanaoishi miaka bila mvua.
Ardhi nayo imekuwa ni faraja tu. Shida ni hivi vipande vidogo vidogo vya ardhi ambavyo havifai.
Naam, ardhi imejikunja, si kubwa ya kumilikiwa kama zamani. Labda tubuni mbinu mpya ya kuzalisha mazao katika ardhi hii ndogo.
Ubunifu gani? Masomo yetu siku hizi yamekuwa ni kukariri tu.
Walikariri watu enzi zetu, nchi ilipotaka makarani wa kuhudumu katika taifa changa. Mimi nilifika darasa la nne nikapata ajira. Gari la serikali lilikuja hadi nyumbani kunitafuta.
Bibi, ulikuwa wakati huo. Sasa hivi mambo ni tofauti. Mimi.